Bwana Yesu asifiwe. Amina. Anayeongea anaitwa Nabii Buberwa wa hapa Muleba mjini, na leo ndo tarehe 31 ya mwezi wa 12 2023, tunafunga mwaka. Kwa hiyo hapa nimekaa na watumishi ambao natumika nao katika huduma hii ya Ngome ya Uzima, na nitawapa nafasi kila mmoja mmoja atajitambulisha, kila mmoja mmoja atajitambulisha na utamjua yeye pamoja na nafasi yake alionayo katika huduma yetu. Na nitaanza na familia, baadaye tutakwenda kwa watumishi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Juliet Buberwa. Hapa mahali hapa natambulika kama kwenye Juliet au kwenye mtandao unaweza ukatambua kwa kwenye Juliet. Ndo mke wa Nabii. Barikiwe sana.
Amina. Karibu.
Asante. Utukufu
kwa Yesu.
Kwa jina naitwa Apolina Alexi. Mimi ni mzee wa kanisa.
Amina.
Utukufu Mimi naitwa Dafroza William, ni mzee wa kanisa.
kwa Yesu. Amina.
Utukufu Mimi kwa jina naitwa Hanifa Mwajiri, ni mhudumu wa kanisa ya Ngome ya Uzima.
kwa Yesu.
Utukufu Kwa majina naitwa Esther Daniel Mgata, nipo katika Ngome ya Uzima Muleba mjini, maeneo ya Mdangala.
kwa Yesu.
Ni mtumishi au ni mhudumu wa kusifu na kuabudu. Karibuni sana Ngome ya Uzima.
Amina.
Utukufu Kwa majina naitwa Egiva Krizanti, mimi ni mtendakazi ndani ya Ngome ya Uzima.
kwa Yesu. Amina.
Utukufu Kwa majina naitwa Gisra Tibantraki.
kwa Yesu.
Mimi ni mwenyekiti wa watendakazi wa Ngome ya Uzima.
Amina.
Utukufu Kwa majina naitwa Fortunata Boniface, mwenyekiti wa vijana Ngome ya Uzima.
kwa Yesu. Amina.
Karibuni vijana wote.
Amina.
Utukufu Kwa majina naitwa Justa Jerazi, mimi ni mtendakazi ndani ya Ngome ya Uzima.
kwa Yesu.
Karibuni.
Utukufu
kwa Yesu.
Kwa jina naitwa Kennedy Muloko Benedict Anthony, ni mwenyekiti katika Ngome ya Uzima.
Amina.
Utukufu Kwa majina naitwa Lydia Edmund, mkazi wa Biango, mtendakazi katika Ngome ya Uzima, lakini kwa kusifu na kuabudu na mshukuru Mungu niko mtu maarufu.
kwa Yesu.
Amina.
Amina.
Utukufu Kwa majina naitwa Anet Pasco, mimi ni mtendakazi wa Ngome ya Uzima.
kwa Yesu.
Amina.
Utukufu Kwa majina naitwa Beisa Mesha, mimi ni mwenyekiti wa watoto.
kwa Yesu. Amina.
Utukufu Ninaitwa Frida Franci, mzee wa kanisa.
kwa Yesu. Amina.
Basi asante. Hawa ni timu ambayo natumika nayo. Nafikiri kwa leo watu ambao tuko nao ni uongozi wa wanawake, manake mwenyekiti na idara ile inayotumika pamoja. Lakini pia kwa neema ya pekee nimepata mgeni, mtumishi mwenzangu wa hapa Muleba mjini. Naomba nimpe nafasi azungumze kama yeye. Karibu.
Utukufu
kwa Yesu.
Kwa jina naitwa Mchungaji Godson William Kamajoni, ni mchungaji wa kanisa la International Evangelism Church. Nimefika hapa kwa Nabii Buberwa kwa sababu ya mwaliko ambao alinitumia kwa njia ya WhatsApp kama kunikaribisha, na baada ya kupata wito huo ikampendeza Mungu niwepo pia, na nikamwarifu mtumishi wa Mungu kwamba nitakuwepo hata ni kwa masaa kadhaa, lakini nitajitahidi niwepo, na Mungu amenisaidia nimefika. Kikubwa zaidi nimefurahi kuona hii timu, kwa sababu unapoona timu kama hii Unajua hii ni kazi kubwa ambayo inaenda kufanyika.
Amina.
Na kikubwa zaidi ni kushikamana. Mnaposhikamana kazi itafanyika, mambo yatakwenda, hakuna kitakachoshindikana.
Amina.
Mungu wetu ni upendo.
Amina.
Mungu wetu ni upendo. Mungu wetu ni umoja.
Amina.
Mungu wetu ni kila kitu katika haya ambayo nimeyazungumza.
Amina.
Kwa hiyo endapo mtashikamana, mtashikamana, mtapendana, mtafika mbali zaidi.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na tujitahidi sana kumtumia huyu mtumishi wa Mungu kwa sababu watu kama hawa wanapatikana mara chache sana.
Amina.
Na tujitahidi sana kwa sababu walio wengi wanawapiga mawe, mawe ya maneno, nini. Lakini sisi tusimame kwa sababu hata mitume wale ambao Yesu alikuwa nao, kazi yao kubwa ilikuwa ni kumtangaza Yesu.
Amina.
Yesu alikuwa anatangaza habari za mbinguni, lakini wale mitume waliofuata walikuwa wanaeleza habari za nani? Za Yesu. Kwa hiyo nabii ataeleza habari za mbinguni.
Amina.
Na nyie kama watendakazi pamoja na nabii, elezeni habari za nabii. Elezeni matendo makuu ambayo mbingu zinafanya kupitia nani?
Amina.
Kupitia nabii. Sio dhambi.
Amina.
Sio dhambi. Yaani ni vizuri zaidi unapozungumza ya kwamba kupitia nabii Mungu anafanya 1 2 3. Mungu anafanya. Mimi nafuatilia kwa njia ya mtandao kama anavyozungumza.
Amina.
Nimemfuatilia hata kabla hatujaonana, hatujafahamiana. Lakini pia nikatafuta nafasi ya kufika karibu naye, kumsikiliza, kumchunguza, kwa sababu kila mmoja anazungumza ya kwake kule nje.
Amina.
Lakini nilipofika karibu nikamtazama, nikamsikiliza kwa umakini, nikampima katika mwili, nikampima katika roho, nikamwona ni mtu mzuri.
Amen.
Kwa hiyo hata aliponialika sikupata kigugumizi cha kufika.
Amina.
Kwa hiyo na hata siku nyingine akinialika nitafika. Na mimi pia nikimwalika.
Amina. Amina. Ubarikiwe.
Ndugu zangu, mimi nimeoa, ninao watoto.
Amina.
Na kanisa langu liko hapo Muleba kijijini, hapo ndo tuliingia pale kwa muda mfupi sana tuko pale.
Amina.
Kwa hiyo Mungu awabariki na watakia kazi njema. Mungu awabariki.
Amina.
Amen.
Amen.
Huyo ndo Pastor Godi, mtumishi rafiki yangu, tunaheshimiana, tunapendana na tuko pamoja sana kila wakati.
Yeah.
Nampenda kwa sababu sio mnafiki.
Amina.
Ukikosea anakufungukia. Yaani ukifanya kosa anakufungukia. Kama unachukia uchukie, kama unampenda mpende.
Umpende.
Unajua huyo mtu ni mzuri sana.
Amina.
Mtazamaji wa Buberwa TV, na mwanangu pia sijamtambulisha, angalia huko. Nina mtoto pia, watoto. Na watoto huyu ndo yuko hapa, wengine atakuwa amelala. Mungu akubariki. Pia kwenye chaneli yetu, kama umetutazama kwa njia ya mtandao wote ule, kama ni sehemu ya kufollow tufollow, kama ni ya kusubscribe utusubscribe. Lakini pia nitumie nafasi hiyo kukukaribisha kwenye huduma yetu ya Ngome ya Uzima hapa Muleba mjini. Tunashukuru Mungu ametupa neema kidogo. Ukifika Muleba mjini hautahangaika sana. Wewe uliza tu kwa nabii. Ushasema kwa nabii, basi utafika moja kwa moja. Na tunapofunga leo ni siku ambako tunafunga mwaka, na muda huu tunakwenda kwenye ibada. Mambo mengi ya ajabu, matukio makubwa Bwana atafanya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu akubariki na utaendelea kuyaona hayo yote. Mimi ni Nabii Buberwa, endelea kubakia Buberwa TV. Asante.
Amina.